Naam, langu jina ni Geoffrey David Katimbe Mdodelo na hii ni KTB Media Online TV. Hapa tupo kwenye eneo muhimu kwelikweli siku ya leo ambapo unakwenda kufanyika uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha msingi Nkwenda, na ikumbuke kwamba kiongozi huyu ama viongozi hawa wanaingia madarakani kwa muda wa miaka 3. Baada ya hapo unafanyika uchaguzi. Lakini awali kwamba mwenyekiti wa bodi hii alikuwa ni ndugu Dauda Elias ambaye niko naye hapa pembeni, naye atakwenda kutujuza ni namna gani wamejipanga kwa kipindi kingine, kwa sababu wameyarudisha majina yao kwa kugombea kipindi kingine. Ndugu Dauda, hongera sana kwa kazi nzuri unaoendelea kuifanya. Sifa zako zinasikika kweli kweli.
Nashukuru sana kwa pongezi hizo. Kwa majina kama ulivyotangulia kusema, mimi naitwa Dauda Elias Maganga, ni mwenyekiti wa AMCOS ya Nkwenda, kwa kifupi Nkwenda RPCS. Kwanza kabisa nitumie muda huu kuwashukuru wanachama kwa imani yao kubwa ambayo walionyesha kwangu wakatupa kusimamia chama hiki kipindi tulichokimaliza cha miaka 3. Ni matumaini yangu kwamba mambo ambayo tumeyasimamia tumeyafanya yanaonekana. Ni matumaini yangu kwamba panapo majaliwa wanachama, kwa mazuri hayo ambayo tumeyafanya kwa ajili yao, ni imani yangu kwamba watanirudisha.
Ni imani yako kwamba watakurudisha. Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwa kipindi hiki cha miaka 3 kwenye uongozi wako?
Changamoto lazima ziwepo. Kwanza, chama ambacho nimekabidhiwa kilikuwa ni chama ambacho ni kikongwe cha muda mrefu. Nimekabidhiwa chama kina madeni, nimekabidhiwa chama kina kiwanda. Kwa hiyo kiwanda kilikuwa hakijakamilika, tumeweza kusimama vyema tukakamilisha mitambo kwenye kiwanda. Leo kiwanda kina prosesi pasina kuwa na shaka yoyote. Lakini vile vile tumeongeza magodauni. Kama unavyojua hakuna shughuli yoyote ambayo unaweza kuifanya isipate changamoto. Lakini tuliamua kwa pamoja kama wajumbe wa bodi kwamba changamoto tuzigeuze kuwa fursa, na ndio maana yanaonekana haya.
Leo mpaka unaingia kwenye uongozi, kabla ya kuingia mlikuwa mnakusanya tani ngapi kwa mwaka za kahawa? Lakini baada ya wewe kuingia pia sasa mnakusanya tani ngapi kwa mwaka?
Kwa makisio ambayo mimi nimekuta chama kina uwezo wa kukusanya kwa wanachama wake, kilikuwa kina uwezo wa kukusanya tani 600 tu, lakini mpaka sasa hivi tumeongeza wigo wa wanachama na wakulima. Kwa sababu ya utendaji wa shughuli zetu tunavyozifanya, wakulima wanawiwa kukusanya kahawa zao kwenye chama chetu. Leo takriban misimu mitatu tunakusanya kilo milioni 2 na laki kama 3 hivi kila msimu.
Umekuwa chachu ya kutatua matatizo hususan kwenye swala zima la ulipaji wa wakulima wa kahawa. Hii nini ulifanya mpaka kufanikisha hili?
Kwanza kabisa, kabla sijazungumza chachu hiyo, niwapongeze sana benki ya NMB ambayo waliniamini mimi mwenyekiti wa bodi hii ya Nkwenda. Kila tulipopiga hodi kwao tukitaka mkopo, wamekuwa wakitukopesha na sisi tunasimamia vyema ili ziweze kuwafikia wakulima. Wanakusanya kahawa yao, kisha tunasimamia kukusanya kahawa na kuikoboa na kutafutia masoko na kuiuza kurejesha pesa ya benki. Hii ndiyo chachu kubwa, kwamba chachu hii ni kwa sababu ya uaminifu tuliokuwa nao na watu wa NMB, lakini vile vile na kusimamia vyema fedha zile kwa ajili ya kuwafikia wakulima.
Ukiwa unagombea kipindi kingine, kipi ambacho unawaahidi sasa wana Kagera ama wana Nkwenda, unaahidi nini wakulima?
Kwanza kabisa mtangazaji, shughuli nyingi za ushirika ni tunazifanya pamoja. Ila ninachowaahidi mimi ni kuendelea kuwa mwaminifu kwao, kuhakikisha kusimamia mali zao kama walivyotukabidhi, na zile ambazo tumeziongeza kwa sababu wao wametoa mchango mkubwa kuhakikisha hivi ambavyo vinaonekana vimepatikana. Ninachowaahidi, nitaendelea kusimamia kikamilifu mali za chama, lakini vile vile na kubuni mbinu nyingine mpya za kuongeza mapato ya chama kama kuongeza miradi. Kwa mfano, msimu huu tumeweza kuongeza maghala mawili makubwa yanayoweza kubeba tani 3,000, na msimu unaofuata tunafikiria kuongeza maghala pia, lakini vile vile tuna viwanja vya wazi ambavyo vipo katika mji wa Nkwenda, tunatamani tuanze kuvijenga ili vianze kuingiza kipato katika chama.
Naweza mkawa mnaongeza maghala lakini mashine hazitoshi. Vipi kuhusu mashine?
Kwa sasa hivi tulivyo, kahawa inayokusanywa na wanachama wetu haitoshelezi kwenye kiwanda ambacho tunacho. Ndio maana tunavikaribisha na vyama vingine ambavyo vinaweza kuja kukoboa kahawa kwetu vilete kahawa, lakini bado havijakidhi idadi ya kahawa inayohitajika kwenye kiwanda chetu.
Kwa maana mashine zina uwezo lakini idadi ya kahawa bado haijakidhi ile uwezo wa mashine.
Kwa mfano, ndugu mtangazaji, kiwanda chetu kinakoboa tani 5,000 kwa saa. Unaweza ukaona kwamba ndani ya masaa 12 kitakuwa kimekoboa tani ngapi? Na sisi kwa idadi ambayo nimeshatangulia kuisema kwamba tunakusanya tani takriban kilo milioni 2, unaona ni chache sana. Ndio maana tunawakaribisha wadau wengine waje ili process kahawa kwetu kwenye kiwanda chetu cha Nkwenda.
Neno la mwisho kwa wapiga kura wako sasa, nini unawaambia?
Neno la mwisho kwa wapiga kura wangu, ninawaomba watulie, waangalie viongozi ambao watakao wachagua kwamba kweli wana uwezo wa kusimamia mali zao kama chama.
Asante sana, tukutakie majukumu mema.
Asante.